Sikia mbiu, Yesu okoa, utangaze kote, Yesu. Tunaposafiri kwenda mbinguni, kuna shida nyingi njiani, waweza potea na kutanga mbali, kuwa na Yesu ni salama. Tunaposafiri kwenda mbinguni, kuna shida nyingi njiani, waweza potea na kutanga mbali, kuwa na Yesu ni salama. Shika sana ulicho nacho, shetani asikunyang'anye. Tembea na Yesu popote, ndipo utakuwa salama. Shika sana ulicho nacho, shetani asikunyang'anye. Tembea na Yesu popote, ndipo utakuwa salama. Njia itazidi kuwa ni ngumu ukitembea bila Yesu, utapata shida na kutanga mbali, kuwa na Yesu ni salama. Njia itazidi kuwa ni ngumu ukitembea bila Yesu, utapata shida na kutanga mbali, kuwa na Yesu ni salama. Shika sana ulicho nacho, shetani asikunyang'anye. Tembea na Yesu popote, ndipo utakuwa salama. Shika sana ulicho nacho, shetani asikunyang'anye. Tembea na Yesu popote, ndipo utakuwa salama. Shika sana ulicho nacho, shetani asikunyang'anye. Tembea na Yesu popote, ndipo utakuwa salama. Shika sana ulicho nacho, shetani asikunyang'anye. Tembea na Yesu popote, ndipo utakuwa salama.
Mungu awabariki sana. Siku ya Sabato tutakuwa na ubatizo. Ubatizo, kwa hiyo kama uko katikati yetu hapa na unatamani kubatizwa, basi jiandae. Ubatizo ni kwa ajili yako. Jana tuliangalia sehemu muhimu sana kwa wale waliokuwepo. Tukasema katika utajiri wa kwanza ambao unatakiwa uwe nao katika maisha yako ya kiroho ni utajiri wa kiroho. Haleluya. Tajiri wa namna gani?
Wa kiroho. Lakini tukasema cha kwanza ni lazima utambue umaskini wako. Si mnakumbuka hiyo eh? Heri walio maskini wa roho. Unapotambua ya kwamba wewe madhaifu mahala fulani, ndipo inakuwa rahisi kusaidiwa. Lakini kama unajiona wewe uko sawa, huwezi kusaidiwa hata kidogo. Mtu ambaye anajisikia kwamba hawezi kupewa chakula, ile isije ikawa ile staili ya Wapare na watu wa Singapore. Wa Singapore hata Wahehe wako hivyo hivyo tu, ni wale wale tu. Yaani unaweza ana njaa, unamwambia karibu, anakataa. Lakini ana nini? Mpaka urudie rudie mara ngapi? Aha, na nyie mko hivyo hivyo eh? Ndio wale wale tu. Yaani mpaka ukazane karibu. Jamani hata kidogo, onja tu. Wanakuambia haiwezekani ukaribishe mara moja ufanye nini? Sasa wa Singapore wakaenda Marekani. Wa Marekani hawana hiyo. Marekani anakukaribisha mara moja, mwisho wa kunukuu. Na wana tabia yao kidogo ambayo sio nzuri sana. Anaweza kukuuliza, je, unajisikia kupata chakula? Ambayo kwetu kwa Wahehe mpaka aniulize. Wakati salamu yetu ya Kihehe yenyewe inauliza hivyo hivyo, wewe uli? Sasa Msingapore akaenda kule akaambiwa na Marekani, karibu. Yaani mara moja Msingapore tu anasema, kwa sababu Marekani wanakuuliza, would you like to have food? Sasa, oh no no no. Sasa okay. Anaendelea kula mwenzako hapa. Sasa ndugu zangu, kama kuna kitu natamani tukielewe, unapokuwa na njaa ya kiroho, usione aibu kusema nina njaa, kwa sababu ndipo utashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya haki. Nimekazia hili kila ninapoongea na ninyi nakazia tena. Inapofika saa ya wewe kuongea na Yesu, usiongee na Yesu kwa kujivunga. Haleluya. Mwambie kila kitu. Ongea naye, eleza changamoto zako, eleza katika ukweli wake. Sio kana kwamba eti hajui. Niwaambieni hii, sio kwamba Yesu hajui shida zako, lakini ni mfumo aliyouweka ili uweze kufuata hizo kanuni uweze kusaidiwa. Wakati anamuona yule jamaa aliyekuwa amepooza miaka 30 pale, mnakumbuka Yesu alipomwona mara ya kwanza tu akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Ina maana yeye hamuoni, ina maana yeye hasomi moyo. Akamwona mtu mwingine akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Hata kwenye swala la karama, mmoja aliniuliza, mchungaji, hivi naweza kuomba karama kwamba niona karama fulani? Ndio. Usione aibu, usiogope kumwambia Mungu nahitaji karama fulani. Mungu ni dadi, ni baba wa karibu. Deka ukiwa na yeye, deka. Yaani kuna saa nyingine ndugu zangu, kuna vitu mimi naviombea vingine ukinisikiliza, pastor, na hiki kinacho naombea. Yaani naombea kila kitu kwa sababu Mungu ni dadi. Haleluya. Hata kama kuna kakitu kazuri nimesikia kula, lakini sina uwezo nako, namwambia Baba, kwa kweli leo natamani korosho. Haleluya. Shida wewe umeshampangia. Mimi simpangii, mimi tunaongea na yeye chochote. Deka. Kama kuna karama unaitamani ya rohoni, mwambie, usione aibu. Mwambie Baba, nikiona watu wenye karama hii natamani na mimi niwe na karama kama hii. Na hii ni ufunguo wa kibiblia kabisa. Anasema takeni karama zilizo kuu. Kumbe kuna zile natakiwa utake. Haleluya. Kuna watu wana karama nyingi. Wengine ukiuliza nyingine waliomba. Mungu atusaidie sana. Zitachelewa nyingine kwa sababu ya hali yetu, mazingira na nini, zitachelewa.
Nimetoa mfano huu kwa wale ambao mmesikiliza mara kadhaa kwamba mimi wakati Mungu anaanza kunitumia kwenye karama mbalimbali, nilikuja kugundua kwamba na karama fulani ambayo inatakiwa nipewe karama nyingine ili kuibeba hiyo nyingine. Sijui umenielewa eh? Yaani sana muombe Mungu akupe gari alafu huna hela ya mafuta. Sasa kila wakati nikawa namuomba Mungu, naomba unisaidie niwe na karama hii. Na mimi nikiomba ahadi za Mungu, unaruhusiwa kuiga au unaruhusiwa kutumia staili ya kwako, sikukatazi. Mara nyingi sana napenda kufungua ahadi kwenye Biblia ambayo naiona kwenye Biblia. Kwa wakati ninapoomba ninaishika kabisa, naambia Mungu kuna hii hapa nadai. Sasa moja ya sehemu ambayo nilikuwa nashikilia sana ni sehemu inayosema takeni karama. Nilikuwa namuonyesha Mungu nataka karama fulani. Hakunipa haraka, alichukua muda mrefu kunipa. Lakini niliamini kwamba atanipa, kwa sababu nilikuwa nahitaji ili iweze kusaidia karama nyingine. Ilichukua muda mrefu kidogo. Na alivyoniletea nilijua kwa nini alichelewesha. Ilikuwa ni karama kidogo ambayo ni ngumu, niseme ni ngumu au niseme ni kali, ambayo kama angenipa kabla hajanibadilisha tabia fulani ningeitumia vibaya. Niangalie vizuri alafu nipungie mkono. Yaani ni karama ambayo ukipewa alafu una hasira utafieka watu. Kwa hadi Mungu aliponibadilisha kabisa, nikawa sasa mpole kama unavyoniona sasa. Ndipo akanipa. Angewahi kunipa nikute vijana ambao wanavalia suruali huku chini. Hey. Ningesema tu kuanzia sasa kiuno kishuke kifuate huko suruali ilipo. Unajua hata Elisha alipewa karama akiwa bado hajabadilishwa eh? Naongea na watu wana binadamu. Usije ushida ni kwamba watu wanachanganya, wanafikiria kwamba mpaka ubadilishwe kabisa ndipo Mungu akutumie. Umechemsha. Mungu anapohitaji kumtumia mtu hapigishwi kura na hamchagui mtu kwa sababu ni mtakatifu. Anamchagua kwa sababu Mungu amependa amchague. Mwisho wa kunukuu. Wewe umeona Elisha ametokea kupewa karama kubwa, anatoka nje tu anakutana na wale watoto wanamtukana. Aliwaitishia mvua? Aliitisha mvua? Au hamkumbuki hicho kisa? Elisha alikuwa na kipara, wakamtania, paa wewe mwenye upaa. Akawatazama sema, hivi wanaelewa hawa na karama? Hadi Bwana alipombadilisha Elisha. Elisha alikuja kubadilika baadaye, ijapokuwa hali yake hasira kuna wakati ilikuwa inakuja wakati fulani. Kuna siku aliona mfalme ambaye anamwabudu shetani amekuja na mfalme anayemwabudu Mungu, wakaja wawili kuhitaji msaada kwake. Elisha alipomuona hasira zikafanya nini? Zikapanda pale pale. Akamwambia yule mtoto wa Ahabu, wewe unakuja kunitafuta mimi, mbona hujaenda kwa waganga mama yako? Hasira zikapanda na roho akafanya nini? Akaondoka. Roho Mtakatifu na hasira havipelekani. Alipoondoka tu baadaye ndipo huyu mwingine wa Jehoshaphat alikuwepo, akambembeleza, akamwambia mzee usikasirike, tumekuja utuombee. Akasema basi niitieni mpiga kinubi ili apige hasira ziondoke, Roho Mtakatifu aje. Ndio sababu sikia. Ndio sababu unapoingia kwenye maombi usiende kwenye maombi ukiwa na hasira. Roho Mtakatifu na hasira havifanya nini? Havipatani. Haleluya. Sasa utajiri wa kwanza muhimu ni utajiri wa roho. Kama una utajiri wa roho, una kila kitu. Kila kitu. Nakwambia uzoefu ambao mimi mwenyewe nauona kwenye maisha yangu. Yaani kuna wakati kabisa kibinadamu, kuna wakati kibinadamu nikikaa na wewe hivi nikakwambia, unajua kuna A, B, C, D, utaniuliza, hey, mbona bado unatabasamu? Mbona bado uko vizuri usoni? Ni kwa sababu siri yangu ya mafanikio Haipo katika shule niliyosoma, haipo katika degree nilizosoma, ipo katika Yesu Kristo. Huyo ndiye ukiwa naye, hata kama mfuko hauna mia, kuna tabasamu. Shetani si akajaribu akaona kama Yesu anajaribiwa na utajiri wa kawaida, akamwambia cha kwanza una njaa, badili mawe yawe. Yesu alikuwa hawezi? Anaweza kabisa. Yule ni Mungu katika umbo la kibinadamu, anaweza. Angesema tu hey, mawe kuwa mkate, na ingekuwa, maana yeye ndiye aliyesema nchi na itoe, ikatoa. Ndio yeye huyo huyo. Naye neno akafanyika mwili. Lile neno ambalo liliumba ilikuwa ni yeye. Lakini sikia majibu yake, mtu hataishi kwa mkate tu. Utajiri wa kwanza ni wa kiroho. Unaweza kuwa na pesa, lakini kama huna Yesu wewe ni bure. Utajiri wa pili muhimu sana, uandike huu. Namba mbili. Namba mbili ni utajiri wa hekima na busara. Utajiri wa hekima na busara. Na huu pia unaweza ukaomba. Unaomba na unaupata. Sikia. Mithali 8 fungu la 11. Yule ndugu yangu leo. Alo, hivi wewe ndio ulikuwa unanisomeaga wakati ule pia eh? Kwenye effort au ni nani? Sio wewe kweli? Au ulikuwa unachukua picha? Ah, sawa sawa. Sawa sawa, nimekumbuka. Haya, Mithali sura ya 8 fungu la 11. Katika utajiri namba 2 ambao ni muhimu, unatakiwa uwe nao. Kama utahangaika kutafuta utajiri, usitafute pesa kwanza. Tumesema cha kwanza tafuta utajiri wa kiroho. Cha pili busara na hekima. Ni vitu muhimu sana. Busara na hekima, au hekima na busara. Vyovyote utakavyoandika ni sawa. Mithali 8:11. Twende.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
anasema maana hekima ni bora kuliko marijani.
Hekima ni bora kuliko marijani. Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa hapa? Hakuna. Mchungaji na wewe huna eh? Huko huko sawa. Wakati utatutafutia. Twende, rudia.
Anasema maana hekima ni bora kuliko marijani.
Hekima ni bora kuliko marijani.
Wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo.
Vyote tamanika havilingani nayo. Havilingani na kitu gani?
Nayo hekima.
Haviwezi kutamani. Haviwezi kulingana na hekima hata kidogo. Sasa na mimi waulizeni. Sasa tuache sasa hapa hapa, usinijibu kwa woga eh? Wala usinijibu kwa kusema nitakosea. Yaani ikatokea sasa hivi ukaambiwa, acha hii habari ya kusema tumeshajifunza kwamba utajiri wa kwanza ni wa kiroho, utajiri wa pili ni hekima na busara. Achana na hiyo habari sasa hivi. Nikuulize swali kabla ya kujua hivi. Ungeambiwa kitu cha kwanza kabisa ni ghafla Bill Gates akaja mbele yako hivi, au tajiri wa dunia yuko mbele yako akwambie faster faster hapa nikusaidie nini? Ungesemaje? Ongea kwa sauti jamani. Kitu gani? Pesa shilingi ngapi? Maana ukisema pesa bado hujamwambia Bill Gates bado hapo. Na kwanza ana msongo wa nani wa Haya. Shilingi ngapi unasema haraka haraka. Niliwaambia kuna mtu mmoja ambaye alitembelewa na Mwalimu Nyerere wakati alikuwa ni rafiki yake. Akamkuta huko kijijini. Akamwambia, bwana, si unajua nimekuwa rais? Akasema ndio. Sema chochote hapa. Akasema nisaidie nipate mlango ambao. Alo, shilingi ngapi Bill Gates yuko mbele yako namna hii ghafla pup. Shilingi ngapi? Bilioni 1. Swali la pili, la tatu, utafanyia kitu gani? Utasikia nipe muda nitafakari.
Ilivyo, eh? Anasema lakini hekima ni bora kuliko vyote ambavyo unaweza kuvitamani, vinavyotamanika vyote. Cha kwanza katika ubora ni hekima. Mchungaji, ulipata ile Kiswahili cha kisasa eh? Hebu mpelekee mchungaji microphone hapo, au utapiga kelele hapo tusikie. Ah, safi. Sikiliza hapo anasemaje hapo. Kiswahili cha kisasa kimeweka kwa lugha nyingine tofauti kidogo.
Anasema mimi hekima,
Ndio. Mimi hekima. Ah! Jamani, nimesikia vizuri eh? Kumbe hekima ni mtu. Kumbe hekima ni nafsi. Nilikuwa naitaka hiyo sana Pastor, stop hapo. Ni kwa sababu nilipokuwa naangalia hili fungu katika lugha ya asili ya zamani ya Waebrania, limetumia nafsi kama mtu anayeongea. Mimi. Mpaka hapo tumeanza kumjua hekima ni nani? Eh? Eh? Nafsi ipi? Ah, mpaka uende uangalie kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa unaposikia anasema hekima, mimi hekima. Twende mchungaji sasa.
nina thamani kuliko johari.
Nina thamani kuliko johari. Kule ametuambia kuliko marijani. Huku anasema kuliko johari, madini ya thamani. Anasema kama kuna madini yenye thamani kubwa, anasema mimi hekima nina thamani kuliko madini yote unaweza kupata. Nilirusha jana, wale mnao follow Instagram, jana nimerusha swali. Hilo swali langu ukienda kulisoma, yani nimesoma comment za watu usiku, hata kama ningekuwa na stress kiasi gani jana stress ziliisha. Maana nilikuwa nacheka kabisa. Nilichukua pochi. Pochi imejaa madola. Nikawaambia watu, chukulia kwamba uko barabarani, ghafla mbele yako pap, unaikuta hiyo pochi. Ukitazama pembeni unamkuta mama mpika vitumbua yuko bize na kupanga vitumbua vyake kwenye sinia, wala hana habari na ile noti. Ukiangalia mbele pap, unakuta askari traffic polisi wawili wako bize kusimamisha magari wakague. Ukiangalia nyuma yako hamna mtu. Utafanyaje? Nenda ukasome majibu ya watu, utacheka. Yaani utafurahi. Mmoja anasema nitaikanyaga na kutulia niangalie mazingira kwanza. Kwamba je, hii watu hawaoni? Mwingine anasema hivi. Mwingine anasema nikishaichukua ndio nitakazoondoka nazo hapo. Kila mmoja anaongea cha kwake. Na unajua ukisoma pale wanaongea uhalisia wa hali ya kibinadamu. Hata hapa tukiwa kanisani hapa, mtu unaweza ukajidai kabisa, nikiona namtafuta mwenyewe. Mwingine anasema nawapelekea polisi. Eh? Umesikia swali hapo eh? Uwapelekee ili iweje? Sasa ngoja nikwambie, hata kama upewe mali, kama huna hekima na busara haitakufaa kitu. Ninyi ni mashahidi, mmeona kwenye familia nyingi sana, wazazi walipofariki wakaacha mali hazikudumu. Na sio kila mtu anaweza kuhandle pesa. Ninafanyaga hivi vitu, sio kwamba naongea, tunafanya hivi vitu sana, kwa sababu nakutana na watu wengi, changamoto nyingi. Sasa isije ikawa kwamba labda mtu anaweza akafikiri kwamba pastor ana hela nyingi sana. Hapana. Lakini nakutana na watu hivi kabisa, anakwambia mchungaji, na shida ya mtaji. Unamtazama, ukimwangalia kweli serious, ni mtu mwenye akili. Siku moja nilipa watu watatu, ilikuwa shilingi 50,000 50,000. Jumla ya shilingi ngapi? 150,000. Nilikuja kuwatembelea baada ya miezi 6.
Nikwambie, mmoja ambaye aliweka ile fedha vizuri sana ni mmoja tu ambaye aliamua kuuza nyanya na biashara nyingine ndogo ndogo. Mpaka namtembelea ametengeneza, kama nitakuwa sijakosea maana ni muda mrefu kidogo, alikuwa ametengeneza shilingi 450,000 faida. Nikisema faida namaanisha ametoa vile vingine vidogo vidogo nini nini, yani ambayo ibakia hapo 400,000, na wengine wote hao nilipouliza ilikuwaje, sema ilikuwa ndogo pastor, ile ilikuwa ndogo sana. Ilikuwa ndogo sana. Ikawaje? Nikajikuta nimeila. Shida hizi na hizi iliingia. Na sababu ya kuambia hili, kwa sababu tumekaa hapa, kuna baadhi ya maombi Mungu hata kaa atujibu, sio kwa sababu hatupendi, ila ni kwa sababu Mungu anajua kabisa hatuko tayari kuvibeba ambavyo tunamwomba atupatie. Mungu atusaidie sana. Nisikie kidogo. Na ukiwa unanitazama vizuri. Unajua kati ya vitu ambavyo vinaua baraka tulizo nazo au ambazo utapewa ni kitu kinaitwa kiburi. Kiburi ni adui mkubwa sana ambaye kama wewe Mungu amekubariki chochote, mwambie Mungu nisaidie nisije nikawa na kiburi. Maana kiburi kinamaliza kile ulicho nacho. Kuna wakati Mungu anatamani akupandishe kwenye vilele fulani, lakini akikuangalia bado una roho ya kiburi. Mwisho Mungu anasema ngoja nisubiri subiri kidogo niendelee kumshughulikia ili aweze kubadilika. Haleluya. Hekima ni ujuzi. Hekima ni ujuzi wa jambo. Na unapozaliwa akili yako inakuwa na vile vitu muhimu vya kukuendesha kimaisha vya kawaida, lakini inakuwa kama vile iko empty. Ni sawa na simu, haina kitu. Kazi yako ni kuiongezea application. Ndio tunasema sasa, simu yangu nimeweka Biblia, simu yangu nimeweka tenzi za rohoni. Tuko sawa sawa? Lakini wakati unanunua haina tenzi, unanunua haina Biblia, unanunua haina kitu, lakini unaanza kuviongeza. Nisikie, sikiliza, ubongo wako ni wa thamani kuliko unavyoweza kufikiri. Usikubali kuingiza vitu ambavyo havifai ubongoni kabisa. Naomba unitazame hiki kwa sababu ninachokuambia kitakusaidia wewe. Yaani hiki ninachokuambia hakinisaidii mimi, kinakusaidia wewe. Usikubali kuingiza takataka kwenye ubongo wako hata kidogo. YouTube ambayo tumeizoea inatuletea vitu vingi. YouTube imeleta ulimwengu uko karibu na sisi. Lakini kwambie, YouTube inaweza ikawa nzuri au inaweza ikawa mbaya. Hiyo hiyo YouTube, Facebook, Instagram inaweza ikawa nzuri na ikawa mbaya. Na wewe ndiwe unaweza kuchagua mwenyewe kwamba ninatazama kitu gani. Niliwaambia ndugu zangu, mimi niko hivi, hata kwenye Instagram au hata kwenye WhatsApp. Nikiona kwa mfano Instagram imeweka mtu ameposti picha, alafu nakuta maneno pale anasema hii ni sensitive, yani ni picha huenda ambayo inatisha kidogo. Ninaanza kusoma comment za watu kwanza kabla sijaifungua. Nikiona comment za watu wanasema hey, hawana huruma. Hiyo ni moja, nasema inatakiwa na makini nayo. Naangalia comment ya pili. Ukiona yani wakamchinja waziwazi hivi, naachana nayo. Hata sifungui. Television vivyo hivyo. Usije ukapuuza hiki ninachokuambia. Ukiwa umekaa na mimi naangalia TV, unaweza kusema ninaoshaosha macho. Macho yanaoshwa kwa maji. Sio kila kipindi cha TV kinakufaa. Na taabu tulio nayo kizazi cha leo, Mungu atusaidie sana. Wanataka kila kitu mchungaji aseme. Sijui umenielewa hapo eh? Yaani mpaka wasikie mchungaji awaambie kwamba unajua hiki na hiki, tena mpaka mchungaji atishie kabisa. Awaambie unajua hiki na hiki ni dhambi. Utakuwa na mchungaji chumbani kwako? Naongea na watu wana binadamu. Ili aweze kuambia hey, acha hiyo ni dhambi. Hakuna. Na usije ukasema hiyo imeandikwa wapi?
Biblia iko wazi kabisa, inasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Hata mkate ni halali. Kwani upo kwenye kundi la haramu? Mkate ni nini? Lakini wanga kwa wewe mwenzangu ambaye ukitoka hapa unaenda kukaa kwenye daladala, unaenda ofisini, wanga itakuua. Usisubirie mpaka mchungaji akwambie soma Mathayo 3:4, ukute imeandikwa nanyi mtakula mkate kwa kiasi. Hamna. Sio kila kitu kinakufaa wewe. Chambua.